Mwanadada Zuchu kwa muda mrefu sana amekuwa akitaniwa na baadhi ya watu kwamba yeye yawezekana asiwe sehemu ama yawezekana asiwe mtu ambaye moyo wa Diamond Platnumz umemdondokea sana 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 kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini safari hii yawezekana tukapewa sasa, ama hii ikawa ni welcome tone ya kumwelezea Zuchu kwamba akaionja ndoa ya Diamond Platnumz hivi karibuni. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz aliposti ngoma 10 ambazo zinafanya vizuri zaidi ndani ya Boomplay, na alichokiandika ndicho ambacho watu wengi sana walihisi kwamba yawezekana Diamond Platnumz akawa anatangaza ndoa indirect way pamoja na Zuchu. Top 10 ya Songs on Boomplay ambayo ilipostiwa na Charts Tanzania ilikuwa inasoma kwamba namba 1 ni Koma Sava ya Diamond Platnumz, Siji ya Zuchu ilikuwa namba 2, Na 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 ya Willy Paul ilikuwa namba 3, lakini pia namba 4 ilikuwa ni Hakuna Matata ya Marioo, namba 5 ilikuwa Wapeke Yangu ya Jay Melody, namba 6 ikiwa Sensema ya Rayvanny Vanny Boy, namba 7 ikiwa ni Yule Remix ya AY Master, namba 8 ikiwa ni Disconnect ya Harmonize, wakati namba 9 ilikuwa ni Kunguru ya Mbosso na 10 ilikuwa ni Raha ya Diamond Platnumz featuring Zuchu. Alichokiandika Diamond Platnumz ndicho ambacho kilizua maswali zaidi. Aliandika "Wife and I into love and leading the chart", afa akamtag Zuchu pale, hapa akimaanisha kwamba yeye na mke wake ndiyo ambao wanaongoza hii chart. Ilizua maswali mengi sana sana sana, watu kibao walijiuliza kwamba Diamond Platnumz anamaanisha nini kwenye hiki alichokieleza. Lakini leo pia katika nyimbo ambazo zinafanya vizuri zaidi YouTube, trending songs on YouTube kupitia mwezi huu ama zinazofanya vizuri mpaka leo hii tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, namba 1 ni Sensema ya Rayvanny akiwa na Harmonize. Namba 2 ni Nibusu ya Barnaba na hii ni remix akiwa na Mbosso pamoja na Yami. Lakini pia kuna Binadamu ya Kontawa akiwa na Harmonize. Namba 4 ni Siji ya Zuchu. Namba 5 ni Mwakitale ya Chino Kid akiwa na Rich Mavoko baba yake huyu. Lakini pia News ya Darasa akiwa pamoja na Marioo, Yule remix ya AY Master akiwa na Marioo. Lakini pia namba 9 ni Kunguru ya Mbosso, namba 8 ni Yule remix pia audio akiwa ya AY pamoja na Marioo. So hizi zimebebana, video iko juu pale, alafu audio ambayo ndio ilikuwa ni kama lyrics video imekuwa namba 8, namba 9 Kunguru ya Mbosso, 10 Maboss ya Billnass akiwa amesimama vema kabisa hapo namba 10. So hii imekuja na tafsiri tofauti kwa baadhi ya watu ambao wanaamini yawezekana Diamond Platnumz ameamua kuvuta, I mean, kufuta ule usemi wa kwamba hatoa tena, anamchezea Zuchu, hakuna chochote ambacho amekipanga kwa ajili yake na mambo kadha wa kadha. Lakini yawezekana tuwape nafasi bana, lolote linaweza likajiri. Je, unaamini lolote linaweza likajitokeza kwa upande wa Diamond Platnumz kufunga ndoa na Zuchu? Niache kwenye ulimwengu wa comment kupitia Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe na turn on notification. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV.